Tuko connected mimi na yeye, kwa sababu hata watu walikuwa wakimuuliza unaitwa nani, alikuwa anawaambia mimi naitwa Grayson Godlove Mwakibete. Alikuwa ajiiti Grayson Kanyenye kama ambavyo jina lake lilivyo kwenye daftari la huko la shuleni na wapi, jina lake halisi. Alikuwa anawaambia watu mimi baba yangu ni Chief Godlove. Sasa ndio ujue mtoto alikuwa na upendo gani kwangu. Sasa mimi siwezi nikaruhusu mtoto ambaye mimi na yeye tumependana naye au tumekubaliana naye hapotei hivi kikawaida. Siwezi kukubali. Yaani hata ungekuwa ni wewe, yule ni zaidi ya mtoto wangu. Grayson kwanza ni mtoto ambaye alikuwa na nyota kali sana. Ni mtoto ambaye mtu yoyote akikutana naye for the first time lazima ampende, atamani kumbeba, atamani kupiga naye picha, atamani kuwa wake. Yani ni mtoto ambaye alikuwa anavutia. Lakini cha pili, Grayson ni mtoto ambaye alikuwa ni very intelligent. Yani mtoto mwenye akili, ukikaa naye ni kama umekaa na mtu mzima. Kuna maswali anakuuliza unasema, "Ih, huyu ni mtoto." Unanielewa? Kwa hiyo ni mtoto ambaye alikuwa ana akili timamu. Yaani mtoto mwenye akili timamu. Nikisema akili timamu nadhani unanielewa. Ya, na umri ule ule na shuleni alikuwa anaongoza kama ulikuwa hujui. Shuleni alikuwa anaongoza. Yaani shuleni alikuwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani ashuki hapo. Sasa huyu mtoto alikuwa na akili sana, alikuwa very intelligent. Napopata zile taarifa binafsi nimepata taarifa nikiwa ndo naamka, ilikuwa mida ya saa 5 saa 6 asubuhi. Kwanza niliingia WhatsApp nikaona mama yake kaposti picha, sikuangalia caption, nikapita. Nilipopita mdogo wangu akawa amekuja chumbani kwangu akaniambia kuna taarifa nimeona, hebu angalia vizuri picha ya mama Grayson. Mama Grayson, eh. Nikawa nimesahau Grayson ndo yupi. Nikauliza Grayson yupi? Akaniambia Jojo. Jojo eh, nimeona kaposti, kwani kuna nini? Ndo nikaingia kuangalia nikakuta aliandika pumzika kwa amani mwanangu, kitu kama hicho. Mimi nika comment kwa kupanic, pumzika kwa amani kivipi? Yaani wewe unaandikaje pumzika kwa amani kwenye picha ya mtoto? Si, yani nikawa yani kwa nini yani unaelewa ile, nikawa nimepanic. Hakunileta duniani kwa ajili ya kuja kubishana na wanadamu au walimwengu. Alinileta duniani kwa ajili ya kuja kuwasaidia walimwengu. Na unaweza ukakuta yule Yesu ambao wao wamekaa wanamsubiri, huenda nikawa ni mimi na wananisulubu sasa hivi na wasijue. Nakwambia kwa sababu Yesu alisema atarudi, lakini hakusema anarudi kwa fomu gani. Kwa hiyo unaweza ukakuta mimi ndo Yesu na wao hawajui mpaka sasa hivi kama mimi ndo Yesu na nimekuja kwa ajili ya kuwakomboa kifikra, kiakili pamoja na kimagonjwa.